Yaani sasa hivi joto Dar es Salaam kali. Yaani mvua inanyesha, maji yanavuja ndani, mtu ajisikii kama maji yanamwagikia.
Ndio inapokuwa na kodi inapanda, manake maji yakikumwagikia unatoa ile lost price ambayo ni joto nyuzi 80.
Nani? Yeah. Jumlisho kondesa.
Ehe. Kwa hiyo pale feni uwashi, unamwagiwa maji tu.
Ah, wazee.
Na
Ah, Mtango vipi?
Yes, usiniite kama Mtanga bwana. Habari lakini.
Ah.
bwana kwema tu za nyumbani huko.
Salama salama.
Naona leo natembea na watoto leo.
Jamani mjambo?
Shikamooni.
Mariaba mambo.
Poa.
Naona ah.
Wanangu mnawajua.
Jamani mbona miongozani hivi familia kuna nini?
Kwani nyie hamna taarifa kokote?
Ah ah.
Hata TV muangalie.
Zinategemea TV yenyewe. Kuna TV ya chogo, alafu kuna TV. Umesikia bwana mkubwa?
Ah.
Kuna TV ya chogo, alafu kuna TV flat screen, haina simu hiyo. Umesikia?
Hebu waambie, tell him, tell him, tell him.
Kwa nini hamjaangalia TV leo?
Usubuhi tumeona taarifa habari, tumeangalia taarifa habari asubuhi ya leo hii.
Basi mbona mjaona baba ametangaza kwamba yeye ni dokta?
Kawa dokto?
Ndio.
Amekuwa dokto?
Na sasa hivi naenda kukusanya kusanya vitu, nishanunua kambuzi pale, jioni kidogo kutakuwa na katafrija kakujipongeza kuwa dakta. Dokta.
Mama yangu we.
Sasa hivi ka dokta, usiniite Mtanga, ita ka dokta Mtanga.
Inategemea kwa sababu yeye akitaka kukuita hivyo, huyu analipwa naye Marekani.
Nani?
Huyu kukuita wewe dokta, huyu analipwa Marekani.
Marekani?
Sasa kumbe ni
Kwanza Mtango nikuulize kitu kimoja bwana.
Marekani ya Kinondoni, Amerikani chips au wapi?
Wewe dokta?
Ndio nataka nimuulize yeye. Mimi ninachofahamu Mtango. Ndio maana mara ya kwanza umeniambia nisikuiti Mtanga.
Niite dokta Mtanga.
Unaona? Mimi ninavyofahamu dokta, heshima hii anapewa kiongozi, tena kiongozi wa nchi. Na kiongozi huyu ambaye amefanya mambo mengi katika wananchi wake na yanaonekana. Tena anakuwa very performance upstairs. Anakuwa very performance.
Ya.
Sasa wewe tumesoma wote darasa, tumeishi darasa la saba. Udokta huu umepata
hapo?
Sasa huo udokta uliosema wewe ni ule udokta analogi. Analogi. Umeelewa? Waliupata viongozi wale wa zamani. Lakini udokta sasa hivi ni digitali.
Wewe chimbo kabisa wewe udokta huo udokta gani?
Digitali.
Wewe ulikuwa chimbo shuleni.
Wewe bwana mkubwa, wewe mimi siku
mnambishia baba jado.
Baba yako ukilaza kama mimi, yani huyu darasa la saba mimi na yeye tuko wote Mdogo wangu ulikuwa utuoni?
Sawa.
Mimi nilikuwa na bwana wewe si ulikuwa unataka kuja kuomba umebeba karatasi au bwana mkubwa uandike kwako.
Nisikilize, nakwambia huo udokta unaopata mimi ni digitali, sio analogi. Mpaka ukae usome mpaka walimu wakukimbie.
Unakumbuka alikuwa anakuja na vitumbua nyumbani?
Anakuja na vitumbua chai huyu.
Kitumbua si chakula, udokta tofauti is a different between food and doctor.
Hai sawa.
You know?
Sawa, dokta gani? Dokta wa mifugo?
Mimi ni kadokta kwa mifugo.
Au dokta wa mboga mboga, mchai chai?
Imekuja na ile karatasi ya bungeni, gazeti ile imewekwa kabisa pale, hii ni tayari Dokta.
Dokta.
Bungeni kule.
Huyu atakuwa mganga wa kienyeji. Ila hao anataka kushinda tu kumjua baba yao. Ana fani gani huyu?
Kona vyombo vya habari siku hizi vinadanganya.
Huyu fundi.
Kwa hiyo nyie hata redio hamna, mjasikiliza.
Kusikiliza nini?
Si taarifa habari.
Ananiambia ana taarifa habari nisikize bila sababu ya msingi. Anasema bungeni, sijui bungeni huko.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Mimi hapa unaponiona. Sawa, uliniona darasa la saba na nini, lakini mitaani nimesaidia sana watu. Umeona mpaka nikapata kaubunge, umeona? Ndio maana nikapewa udokta. So
Wewe umemsaidia nani? Umemsaidia nani?
From now
Usinisaidie mimi, tumekuwa wote machimbo, tumekuwa wote chimbo, usinisaidie, ukamsaidia nani mpaka akupewe udokta?
Mimi mbona imenisaidia mara ya kwanza nilienda kwake.
Kazi nimemwajiri.
Ameniajiri. Tena siku ile nimeng'atwa na mbwa pale, ikaja ikanitengenezea vizuri, ikanisaidia.
Mlinzi.
Na wewe mwanae amekusaidia nini?
Na wewe?
Mimi amenisomesha.
Amekusomesha.
Sitakusomesha.
Ndio, napata mahitaji yangu yote.
Na wewe amekusomesha digitali?
Yeah.
Na wewe mwanae amekusaidia nini?
Na mimi hivyo hivyo amenisomesha.
Nimemsomesha.
Amekusomesha nini?
Si shule.
Na vile vile nimemsaidia ndoa 4 zimevunjika.
Wewe. Basi utakuwa kilaza na wewe, nanyi watoto wake mtakuwa kilaza.
Na sasa hivi ashakuwa daktari baba.
Dokta.
Na dokta gani wewe?
Dokta Mtanga, makofi kwangu jamani.
Ah, wapi mimi siwezi kupiga makofi.
Wewe bwana sio dokta bwana, sasa tupige makofi. Hatupigi makofi.
Mimi dokta, na nimetangazwa kabisa mimi dokta. Sasa hivi usiniite tu Kamutanga, Kamutanga, sema dokta.
Ah, mno wewe tukunaenda kuchimba uti chambo kule cha kutega samaki nyungu nyungu.
Hiyo si utotoni, utotoni.
Ah, wapi dokta gani? Labda basi wewe dokta wa samaki.
Utotoni ulikuwa- Samaki wa nini?
Baba walike
Huyu fundi pia, Huyu kama mkikuja hapa mkiniambia mimi mganga wa kienyeji.
Atu
Copyright.
Mimi ni dokta.
Wewe copyright baba.
Dokta mheshimiwa kabisa. Umeona na kakoti nimepewa.
Nimepewa umechukua Karume.
Sijachukua Karume aka wewe bwana. Mbona unamvunjia heshima dokta?
Ana mwaka wa 10 dafu hajaliwa huyu.
Eh?
UTI dawa yake nini?
Nani UTI?
UTI dawa yake nini?
UTI?
Kama pola
UTI makofi tu. Ukiwa mgonjwa UTI mbichi mbichi kama ni makofi.
Wewe utakuwa dokta gaide.
Mimi ni dokta. Sikiliza udokta wangu. Udokta wangu mimi.
Ndio.
Kama hivyo nilivyokuambia ni kampani za watu. Nimetengeneza kajamii kazuri. Umeona nimegombea kwa ubunge nimepata. Umeona na kule nikaishi ishi na watu vizuri. Wakasema tukatandike udokta. Sasa utaukataa.
Sasa ndio nawadanganya watoto na wazulisha najua kali ili kwa sababu Acha utani bani Mtanga, wewe ni Mtanga.
sina alika watu.
Wewe utaki mimi niwe dokta?
Dokta wewe umeupati wapi bwana?
Sasa nimeupata huko.
Wapi?
Hakuona kwenye vyombo vya habari.
Wewe dokta gani hata kofia inashindwa kufunga mkamba kule nyuma?
Ndio ujue ubizi wa dokta. Dokta wakati mwingine anaamka apigi mswaki. Dokta wakati mwingine achani nywele. Madokta wako busy.
Madokta nyinyi ndio mnaongeza maradhi wagonjwa nyinyi.
Ndio.
Mnampa mtoto kisekenene.
Wewe hujaelewa. Mimi sio daktari, mimi ni dokta. Unaona?
Unaona sasa?
Wewe yaani anachanganua, anashindwa kuchanganua daktari wa jamii na daktari wa hospitali. Mimi si daktari wa jamii.
Hapo
Sasa
ndio sasa. Watoto wako wenyewe Usiwachoshe watoto hawa.
waelewe. Au unampiga debe bwana mkubwa. Au unampiga
Niwachoshe vipi? Niwachoshe vipi?
Au umempanga kuanza kuozesha?
Mbona ukaolewa ndoa tatu? Ikavunjika karudishwa, ikavunjika.
Sababu ya udokta wako, udokta wako.
Ndio ujue dokta kwamba naweza nikasaidia yeyote akakaa nyumbani.
Sasa hii kampani yako hiyo ndio wao wanakuolea wanao.
Sikiliza kitu kimoja. Hapa sikuja kupigishana makelele, siku hizi naongea kidokta.
Naongea kidokta.
If you want to talk with me, you have to be you are educated.
Hapo umeniacha kidogo.
Yeah, okay. I'm already tulizeni.
Yeah. Yeah. Yani kama ukitaka kuongea na mimi sasa hivi uongee kwa kielimu. Education. You know?
Ndio, I know.
Udokta niliopata mimi ni udokta wa heshima.
Ndio.
Yaani mimi sasa hivi ninaheshimika. Kuanzia ngazi za juu mpaka za chini wananiheshimu.
Sawa. Chuo gani? Chuo gani kimekupa udokta huu?
Chuo? Hebu njoo bwana, njoo. Njoo. Huyu vipi mbona peke peke huyu?
Peke peke nini?
Chuo gani?
Mimi sijui.
Kile cheti kimeandikwa chuo gani?
Sijui, mimi sijui kuona ukienda chuo.
Hebu njoo nani Fanta njoo. Kile cheti changu tumesoma chuo gani kile?
Mimi chuo pale sijakiona.
Haujaona chuo?
Masai kalete mbuzi ile tule
Ina maana wameniuzia bila kuandika chuo. Njoo Masai. Wewe pale usikiona kile kicheti.
Cheti ile nimeona.
Wameandika chuo gani nimepata udokta?
Chuo pale sasa sijaona sasa.
Haujaona? Hawajaandika tuseme.
Sijaona pale.
Ina maana wewe kuchuo hujasomi.
Wewe bado.
Mimi ni dokta bwana.
Dokta gani wewe? Dokta gani?
Dokta wa watu hawa, yani selfish.
Sawa.
Wewe bado baba bado.
Sasa dokta wa watu anakuwa na chuo. Anakuwa na nini na cheti?
Cheti sikile ninacho nyumbani au ni mtu wewe akakilete nini?
Hizo cheti umekipataje?
Si nimepewa udokta. Unacheka nini?
Wewe udokta kupewa. Kaka vipi?
Mambo.
Sema blazo. Safi bwana, shikamoo.
Baba kwema.
Bwana tuko na dokta hapa.
Dokta.
Anaitwa Mtanga.
Dokta Mtanga.
Muongo, hata baba nishangaa.
Mimi dokta.
Amekushangaa huyu, sasa amekushangaa huyu babo.
Sijioni mtatu tutakuwepo kwenye sherehe.
Sherehe nini?
Sherehe nafanya
yule mbuzi nimwambie Masai amlete tulisupo.
Umemnunua wewe? Umeona? Sasa hapo ndio unapokosa udokta. Tayari mbuzi wa mtu unamtamani.
Wewe. Wewe una supu nyumbani?
Jioni ndio tunaenda kuchukua kamchele hapo tunachukua vibongo.
Tunataka supu tu.
Sisi tuwezi kuli sherehe ya dhambi ya uongo.
Sio uongo, mimi ni dokta kweli.
Mtu iko pale imeandikwa mtu kibao pale.
Kacheti kapo.
Ameandika nini?
Cheti iko pale.
Sasa cheti yeye amekipata, umesoma chuo gani? Wewe umesoma chuo gani?
Hebu njoo kwanza. Naona kama unataka kunivua nguo mbele za watoto. Sikiliza.
Sio mbele za watoto.
Sikiliza bwana.
Udokta kazi bwana. Dokta mimi bwana.
Sawa. Huu dokta tumeletewa kule mjengoni. Vyeti vinauzwa dola 6,000.
6,000.
Mimi nikanunua. Dokta kakubali, dokta nipigie makofi. Kaelewa.
Hamna kitu eh?
Kumbe dokta yake kanunua. Amenunua cheti.
Huyu bwana kumbe ana lolote bwana.
Wewe sio mbaya, hata mimi mwenyewe nitaenda kununua.
Sasa hivi dokta hata ukiwa darasa la pili.
Sasa kama vipi bwana tufanye mpango basi tukanunue sasa hivi ili na mimi tuwae mbuzi huyu.
Wewe ndio
Sherehe yetu iwe moja.
Eh?
Na mimi nikanunue sasa hizi dola Tusende kukopa huko, tunaweka bondi nyumba, kwani wewe umenunua?
Unayo dola 6,000?
Tumeweka nyumba yako bondi.
Nimeuza ile nani huko.
Ya Vingunguti.
Bwana, dokta.
Nimeuza pale milioni 18 sijui nimeuza, nimebaki na nyingine nafanya kasherehe.
Wewe bwana dokta.
Kwa hiyo sasa hivi udokta unaenda kidigitali, sio lazima usome mpaka utoke uwaraza.
Ina maana wewe ni yule dokta sumu ya panya mende ya kuchemsha hiyo.
Ndio. Ndio.
Sumu ya panya.
Ndio huyo.
Eh?
Wewe hujanielewa, mimi dokta digitali. Kwa hiyo bwana, kama unataka udokta usiogope darasa lako la saba.
Ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Nenda kanunue kacheti kako, unakuwa na heshima kuanzia ngazi
Wewe
Kumbe vinauzwa vile eh?
za juu kule mpaka chini.
Ah, mimi nitanunua. Zimu naye atakununua.
unajizalilisha wewe.
Oh, zimu cha nini bwana?
Wewe unajizalilisha.
Utakuta madokta na watu dokta bwana.
Bora sisi ukituchukua sisi ukatupaka.
Tasumbua watu kututambulishe bwana.
Ah, wewe una lolote bwana.
Umene?
Wanangu bwana, jioni kasherehe.
Ah, sawa nitakuja bwana.
Aya, niite dokta.
Tutaonana pale mzee.
Dokta.
Dokta Mtanga.
Ah, kuni shida Dokta Mtanga. Asante bwana.
Niite ka dokta.
Ah, sumu ya panya.
Niite Dokta Mtanga.
Sumu ya panya ya kuchemsha ya mende.
Wewe utakuwa uji kwenye kasherehe uju.
Supu anakataga mtu.
Aya, niite dokta sasa.
Sumu ya panya ya mende ya kuchemsha. Sumu ya panya hiyo. Dokta.
Bishi huyu. Twendeni twendeni. Dokta umeita.
Masai na mimi niite dokta ajaye.
Haya, haya jamani. Haya.
Haina shida.
Niite dokta wa baadaye.
Dokta.
Dokta wa baadaye. Leo naenda kwenye sherehe yake huyu.
Huyu kama train tu.
Najifunza jinsi kupokea.
Wewe uje kuchukua ile kichwa ya mbuzi.
Aya, nakuja leo mapema.
Huyu Masai.
Leo naenda kwenye sherehe ya Dokta Mtango. Nikitoka kwenye sherehe ya Dokta Mtanga najifunza jinsi anavyopokea pokea kuku hii, anapokula supu zile. Na mimi wiki ijayo dokta, familia yangu ijiandae kuhama.
Shughuli imeisha. Ah.
Dokta 6,000.
Tena sasa mimi unipange mapema nisije nikakuchana mbele za watu.
Hauzi ya kwenu?
Ala.
Hii.
Mimi nitakuwa nachinja kweli mbuzi wako. Lakini unipange bwana, nenda kununua. Bila hivyo ndo wale wale. Sumu ya panya ya kuchemsha mende akikuona mtama.
Mimi nitakutaarifu mapema, nitakutaarifu kweli mimi Dokta original, usije ukaniumbuka kama sumu ya panyo.
Ndio maana yake huyu sumu ya panya.
Au si bwana? Hey, Mtanga dokta bwana, dokta.
Mende wanamuona.